Hewa yetu tunayopumua ina hewa mbalimbali, lakini hewa safi maana yake ni oksijeni. Miti inatoa hewa safi, oksijeni, alafu inatumia hewa chafu, carbon dioxide. Kwa hiyo miti wanaita ni mapafu ya dunia, lakini ni mapafu mazuri kwamba sisi wanadamu na wanyama tunatumia hewa safi na tunatoa hewa chafu, lakini miti yenyewe inachukua hewa chafu na inatoa hewa safi. Mwanzo Mungu alipomuumba Adamu alimpulizia pumzi ya uhai na mtu akawa nafsi hai. Hewa safi ina manufaa gani kwa afya? Hewa safi huleta furaha, na mtu akikosa hiyo oksijeni kwa dakika 5 tu anakufa. Na hata mtu, lakini mtu akifa anaweza kupuliziwa hiyo hewa safi, hewa mdomoni, kama anaweza kupumuliwa na kusaidiwa moyo uendelee kupiga, anaweza tena kuanza kuwa hai tena. Kwa hiyo mtu anaweza kufufuka baada ya kufa, lakini ni dakika 5 tu. Zikipita hizo ubongo unakufa, lakini musuli na moyo na viungo vingine havifi na vinaweza kutola. Kitu muhimu sana katika maisha ni hewa safi. Hewa safi ndiyo inayoacha chakula kiweze kubadilika kuwa nguvu au sukari iweze kubadilika kuwa joto mwilini. Na bila hewa safi inabebwa na damu. Kwa hiyo kama damu ikitoka kwa wingi sana, mwili utakosa hewa safi. Lakini pia kama damu inakuwa nzito na moyo unashindwa kuisukuma mpaka minofu au mpaka seli za mwili, basi seli hizo zitakufa kwa kukosa hewa safi. Kama alivyosema, mtu anakufa baada ya dakika 5, seli nazo zikikosa hewa zinaweza kufa, ingawaje ni baada ya masaa 2 hivi.
Daktari, maumbile yetu hasa pua na mapafu vinaweza kutusaidiaje sisi kuwa na afya bora tunapokuwa tukivuta hii hewa ambayo umetuambia nzuri ni oxygen?
Basi kwa maumbile yetu ni kwamba kwanza macho yanatoa machozi, na machozi hayo yanatiririka kwenye kamfereji mpaka yanafika kwenye koo na yanalainisha koo. Lakini pua zetu ndani zina vinywele na zina damu nyingi. Kwa hiyo kama hewa ni ya baridi, pua zetu zinaipa joto, iwe na joto. Na kama ni kavu, pia pua zetu zinaifanya iwe na unyevu. Kwa hiyo ikifika kwenye mapafu inatakiwa iwe hewa safi, lakini pia yenye joto na yenye unyevu wa kutosha. Na katika mapafu kuna vinywele vidogo vinaitwa cilia ambavyo vinapepea kwa nje vikisukuma makohozi, mavumbi, bakteria na vitu vyote vichafu vilivyoingia kwenye mapafu. Kwa hiyo mapafu yanajisafisha yenyewe kwa kutumia makohozi, na hayo makohozi yakifika kwenye koo yanamezwa. Kwa hiyo makohozi yanatakiwa yawe laini, yasiwe mazito. Makohozi yakiwa mazito yanaziba mifereji ya hewa katika mapafu yetu. Lakini ajabu ni kwamba mwisho wa mapafu kuna vitu kama zabibu, vifuko kama zabibu vinaitwa alveoli. Na hivi vifuko viko milioni 400 katika mapafu yote mawili. Kwa hiyo milioni kiwanja cha mpira vingeweza Kuenea kwenye kiwanja chote cha mpira na bado vikabaki vingine. Kwa hiyo ni kwamba mapafu yenyewe ni kama uwanja mkubwa wa kupokea hewa chafu kutoka mwili na kupokea hewa safi kutoka mazingira au kutoka nje ya mwili. Kwa hiyo inabidi tuwe na mazingira safi nje ya mwili, na mazingira hayo yanapatikana kama tuna miti mingi. Kama nilivyosema, miti ni mapafu ya dunia. Kwa hiyo nashukuru sana Dodoma. Nilipokuwa miaka mingi iliyopita nilifika Dodoma, kulikuwa kukavu na kulikuwa na joto sana. Lakini sasa kutokana na miti mingi ambayo mmepanda, inatupa hewa safi na inakula hewa chafu kutoka sisi. Lakini sasa watu zamani wengi waliishi vijijini, lakini sasa miji mikubwa inaongezeka, na miji hii haina hewa safi kwa sababu watu ni wengi, wanatoa hewa chafu, na bado magari na viwanda ni vingi. Hewa chafu ni pamoja na moshi unaotoka kwenye kuni, lakini chafu kuliko yote ni moshi unaotoka kwa sigara, kwa sababu huo una sumu nyingi zaidi kuliko ule moshi wa kuni za kawaida. Sasa kuna umuhimu gani kupata hewa safi? Ni kwamba wakati wote tunatakiwa tujaribu kwenda mahali kama ufukweni mwa bahari, kwenye miti mingi msituni au milimani, kupata kiwango kikubwa zaidi cha hewa safi. Katika miji mikubwa kwenye nchi zote zilizoendelea, katikati ya mji kunakuwa na bustani ambayo inaitwa park. Na hata kwenye Biblia tunaona bustani ya Edeni, lakini baadaye bustani ya Getsemane ambapo Yesu alipenda kwenda asubuhi na kuomba pale. Kwa hiyo ni vizuri mtu ingalau kila siku apate dakika 30 au 40 za kukaa kwenye hewa safi akifanya mazoezi na akipata pia mwanga wa jua. Kwa hiyo hivi vitu vitatu vinaenda pamoja: mwanga wa jua, mazoezi na hewa safi. Na mazoezi hayo yanaweza kuwa mazoezi ya kupumua, lakini kila ukitembea, vuta hewa kujaza kifua chako, kujaza mapafu yako, vuta hewa ndani na nje kwa nguvu zako zote unavyotembea, na hivyo unafanya mazoezi ya kuingiza hewa safi katika mwili wako. Lakini hapa tutafanya mazoezi kidogo ya kupumua na Elizabeth chini ukiwa unapumua, alafu inuka unapumua nje. Na unatakiwa ufanye mazoezi hayo mara 100, alafu unapumzika, alafu unafanya tena mara 100 mpaka mara 1000. Ukifanya mara 1000 itachukua dakika 20 tu. Mara 2000 itakuwa dakika 40. Na kuna mtu ambaye amepona kansa kwa kufanya mazoezi haya ya kupumua mara 2000 kila siku.
Amina.
Hewa safi, oksijeni, inaua wadudu. Kwa hiyo ukijaza hewa safi katika damu yako, hiyo inasaidia kama silaha ya kuua wadudu wanaoingia katika mwili wako.
Daktari, lakini unapokuwa ukivuta pumzi asubuhi, inapaswa kuwa ni asubuhi mapema kabla anga halijachafuka. Tunajua kwamba maeneo ya mijini au sehemu tunazoishi mara nyingi kunakuwa kuna magari au Vifaa mbalimbali ambavyo vinatoa hewa chafu kama ni viwanda, lakini unapoamka mapema asubuhi ndipo utakapoweza kuvuta ile hewa safi, na ile hewa safi ambayo ni oxygen itaenda kuunguza uchafu ambao uko kwenye damu, na hivyo damu yako itakuwa safi. Hivyo tunapaswa kuwa tunaamka mapema, lala mapema ili uamke mapema, ili uweze kuvuta hewa safi itakayoweza kukufanya wewe kuwa na nguvu na afya katika siku nzima. Na Mungu anatutaka tuwe tuna afya njema kupitia hewa. Kupitia Mwanzo 2, tukisoma katika Biblia Mwanzo 2:7, Mungu alipokuwa akimuumba Adamu alimpulizia pumzi ya uhai. Na ndiyo maana hata mpaka hivi leo tuko hai kutokana na ile pumzi ambayo Mungu alitupulizia tangu hapo wakati wa uumbaji. Na nini sasa tufanye? Ushauri kwamba mazingira tunayoishi tuyachague mazingira gani kama tukigundua kwamba haya tunayoishi mazingira hayatupatii hewa safi. Ushauri
Mwaka 73 kule Simiyu, serikali za mitaa walikamata watu 25 wakawaweka kifungo au rumande katika nyumba iliyokuwa na dirisha dogo tu, chumba kimoja na chenye dirisha moja tu. Na kesho yake watu 11 kati ya hawa 25 walikuwa wamekufa. Hii ni kwa sababu walikosa hewa safi au oksijeni. Ninashangaa nyumba nyingi zina madirisha madogo na mafupi, lakini inatakiwa nyumba iwe na madirisha makubwa na marefu, na madirisha hayo yafunguliwe kila siku ili hewa safi iingie na mwanga wa jua pia. Lakini kila siku inatakiwa tuende makusudi mahali ambapo kuna hewa safi, yaani tutoke mijini tuende mahali kwenye miti mingi au maji mengi tupate hewa safi. Unatakiwa utoke kila siku kwa nusu saa, lakini kila wiki upate siku moja ambayo unaenda nje ya mji, na katika mwaka upate mwezi mmoja ambao unaenda nje ya mji kwenye hewa safi huko vijijini au milimani au baharini au mbuga za wanyama. Na waasa watu kwamba tukijenga miji tuache bustani kubwa ya miti ambapo watu wanaweza kuburudika na kupata hewa safi. Tusikae katika nyumba moja na wanyama, wala tusikae katika chumba kimoja. Naweza kusema zaidi ya watu wawili, lakini labda zaidi ya watu watatu, baba, mama na mtoto. Lakini pia katika shule na mahali pote tuwe na nyumba ambazo zina hewa nyingi na hewa ya kutosha. Kuna agizo la kutoka mijini. Ukiwa hapa mjini, jenga nyumba huko vijijini, mahali ambapo watoto wako wanaweza kupata mahali pa kupumzikia kila mwaka. Kuku wa kizungu. Labda niseme kwamba hili linahusu mambo mengi, lakini kuku wa kizungu wanafungiwa kwenye mabanda, wanaletewa chakula, lakini siku hizi kuna ng'ombe pia wa kizungu na kondoo na vitu vingine. Lakini nawauliza, kuku aliye mtamu ni yupi? Kuku wa kizungu aliyefungiwa ndani au kuku wa kienyeji?
wa kienyeji.
Nadhani wote mnasema wa kienyeji. Hii ni kwa sababu yule yuko kwenye hewa safi na mwanga wa jua, na huyu amefungiwa ndani, hapati hewa safi, hapati majani, hapati afya. Kwa hiyo hiyo ndio kielelezo kizuri kwamba tutoke mijini hata ingalau kwa dakika chache kila siku, na hata ingalau kwa siku chache kila mwezi na siku chache kila mwaka, ili tupate hewa, tupate afya nzuri. Sasa kuna hizi faida za kusimama na kuketi wima. Tulishasema kwa sababu kama unaketi hivi, umeinama hivi, hupati hewa safi. Lakini ukikaa vizuri, kaa na kifua mbele na kisogo nyuma, unakuwa unaweza kupumua vizuri, kupata hewa safi ya kutosha.
Amen.
Nafanya zoezi la kupumua hii, lakini kuna maagizo hapa katika kitabu kiitwacho Counsels on Health ambayo yanasema tuwe na mahali pa kuishi.
Kwenye hayo maagizo katika hicho kitabu kidogo, naomba nirudie. Naomba nirudishe nyuma. Injinia wangu, naomba unirudishe nyuma. Nirudishe nyuma tena kidogo. Ukisoma katika kitabu cha mashauri juu ya afya ukurasa wa 59 ndipo ambapo tunapata maelekezo jinsi ambavyo tunaweza kuvuta hewa safi, kwamba unapovuta hewa safi ndipo unaweza kuwa na damu safi, kwa sababu damu safi hutokana na hewa safi ambayo ni oxygen. Hivyo tuende katika mazingira ambayo yana uwazi na yana hewa safi, ndipo tutakapoweza kuboresha afya zetu na kupata hewa safi, oxygen. Cha mwisho kabisa ambacho tunaweza tukaondoka nacho kwa siku ya leo, namna ya kuvuta hewa safi. Ni nini ambacho tuondoke nacho leo?
Namna ya kuvuta hewa safi ni kujaribu kuvuta hewa mpaka ndani kabisa ya kupanua mapafu kwa kikomo chake na kuvuta hewa ndani na kuvuta hewa nje kwa makusudi kabisa kama zoezi, wakati tunatembea, wakati tunakimbia, wakati tunafanya mazoezi mengine kama kuogelea, kama kupanda baskeli. Yaani haya mazoezi kwa kweli yanatulazimisha kuvuta hewa nyingi katika damu zetu. Na hewa ikiwa nyingi inaua wadudu, hata hasa vile vimelea vya kansa.
Amen.
Vikianza tu vinauawa na ile oksijeni unayovuta. Hewa safi ni dawa ya kinga ya asilia ambayo Mungu ametupa bure.
Amen.